Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana, I hope unaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii na leo tumekutana na mdau wa Konde Gang na anataka kutueleza kuhusiana na Konde Gang pamoja na unyonyaji wa WCB na wasanii. Na kama unakumbuka hapo awali msanii kama Harmonize alishawahi kuaga katika rekodi lebo ya WCB, lakini pia Rayvanny naye pia alishawahi kuwepo katika rekodi lebo kubwa ya WCB na wasanii wengine ambao mpaka sasa hivi wapo katika rekodi lebo hiyo. Na kikubwa zaidi mara tu baada ya mtu mzima Harmonize Harmonenga kuweza kuondoka katika rekodi lebo hiyo ya WCB, tuliona mainterview mengi, lakini pia habari nyingi katika mitandao ya kijamii zikizungumzia unyonyaji wa msanii pamoja na WCB kwa ujumla ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz. Na ikaenda mbali zaidi, Harmonize alishawahi kusema kwamba anapoachia ngoma msanii anapata asilimia 40 kwenye asilimia 100, 60 inakwenda katika uongozi wa WCB, nikiwa nazungumzia Diamond na uongozi wake kwa ujumla. Sasa leo tumekutana na mdau wa Konde Gang, lakini pia ukiachana na udau, huyu ni shabiki kindakindaki na ni mtu wa karibu na Konde Gang. Atueleze kuhusiana na sakata hili na namna ilivyokuwa, lakini pia ni mtu ambaye anaujua vizuri mziki lakini pia anaujua vizuri pia uongozi wa Konde Gang. Sasa atueleze namna ambavyo ilivyokuwa na mpaka sasa hivi na mtazamo wake kwa ujumla. Bwana vipi?
Safi safi sana.
Bwana, tukianzia katika utambulisho ili wanaokutazama waweze kufahamu kwamba wewe ni nani na ni nani katika kitengo cha Konde Gang.
Kwa majina naitwa Mchina, ni shabiki kindakindaki na pia ni mdau na pia ni mmoja kati ya watu ambaye na support na kupush kazi za Konde Gang, na pia ni mtu ambaye anapenda kunyosha mambo ya Konde Gang ili isionekane kama lebo ya kinyonge, kwa sababu tunajiweza na pia tunasimamia haki na sheria zetu, na pia tunampenda msanii wetu na lebo yetu pia na wasanii wetu wote kwa ujumla, na tunapenda kunyosha mambo yaonekane yako sawa, mahali yanaonekana hajakaa sawa.
Sawa. Sawa sawa. Na tuanzie kwenye hili sakata ambalo hilo ndo limekuwa mahususi sana na sisi kuweza kukutafuta na mambo mengine kuhusu hili sakata la unyonyaji. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje kati ya WCB pamoja na Konde, lakini pia WCB pamoja na Rayvanny na wasanii wengine ambao wapo hapo, unalizungumziaje?
Kwa mimi ninavyoelewa ni kwamba lebo kama lebo inatakiwa imnyanyue msanii, na ndo maana lebo nyingi Afrika hazichukui wasanii ambao ni wakubwa, zinachukua wasanii ambao ni wadogo na kuwaongezea nguvu ili kuwafikisha katika piki ambao ni nzuri. Nikizungumzia lebo kubwa duniani, nikizungumzia lebo kubwa Afrika, na pia lebo kama Konde Gang, tumechukua wasanii kama Angela, Ibra, ni watu ambao walikuwa hawajulikani kwenye game. Tumewaleta kwenye game, tumewatoa, tumewawekea nguvu, tumewapush, wameenda duniani. Tofauti na lebo yetu jirani ambao vijana wengi ni vijana ambao tayari wana vipaji vyao, wanaeleweka. So imekuwa ni kama fimbo ambayo inatumiwa kuwanyonya wasanii, nikimaanisha kwamba wasanii wengi wana vipaji, wanakosa mtaji na wanakosa ushauri wa market na ushauri wa uwekezaji katika kazi zao za sanaa. Nikizungumzia wengi wanashindwa kupata pesa za kufanya investment kwenye audio, videos, shows na platforms mbalimbali kusambaza mziki wao. Kama tunavyojua msanii wetu ama kiongozi wetu wa Konde Gang Harmonize K Jeshi, kijana wetu, alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye lebo ya WCB. Na katikati hapa kuna sakata la mambo fulani ambayo hayakwenda sawa, ambayo watu wengi wamekuwa wakitupa mawe upande wa pili kuzungumzia sakata hilo, lakini kuna mambo fulani yanakuwa yamejificha ambayo hayaelezewi vizuri.
Sasa na tubaki hapo hapo kwenye swala hilo, na nafikiri watazamaji wengi wanahitaji kujua Kuhusiana na unyonyaji kati ya Harmonize pamoja na WCB kwa ujumla. Na Harmonize, mashabiki wanadai kwamba Harmonize alichukuliwa kuletwa pale WCB akiwa hajiwezi kwa lolote, isipokuwa alikuwa na mtaji tu wa mashairi kwenye kichwa chake, na akaja pale wakamblandi na kuandika ngoma, mwisho wa siku zikatoka. Na kutoka huko alikotoka mpaka hapo alipofikia alikuwa tayari ni msanii ambaye anajulikana Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Je, kwenye 100% WCB kuchukua 60% kumwachia msanii 40%, kwa upande wako wewe unaizungumziaje? Unaona ni sawa ama si sawa?
Kwa upande wangu ni unyonyaji, kwa sababu msanii anahitaji tu investment. Nguvu kubwa inafanywa na msanii, kwa sababu kazi tunayo brand na kazi tunayowekea nguvu ni jasho la msanii. Mashairi ni jasho la msanii. Biti zipo na tunajua kwamba biti bila mashairi mazuri si kitu, na wewe ni mmoja ya mashuhuda kwamba wapo wasanii wengi ambao wametengenezewa biti nzuri sana na maproducer, lakini wameshindwa kuzitendea haki biti hizo. So nikija kwenye upande wa swali lako, baadhi ya wasanii wanahitaji investment kwenye kazi zao ili kupush tu muziki wao, lakini content kubwa na kazi kubwa inatoka kwa msanii binafsi, msanii mwenyewe. Na kwa sakata la mambo yanavyoenda, mimi kama mdau wa Konde Gang sikufurahishwa nalo kwa kweli, kwa sababu sisi wote tunamjua Harmonize ni kijana mwenye kipaji, ni kijana ambaye ana mashairi mazuri, ni kijana ambaye hata nyie kama mnakumbuka wakati akiwa kwenye lebo ya WCB alikuwa ni kijana pendwa wa bosi kutokana na mashairi yake, na alifanikiwa kushirikiana na Diamond kwenye baadhi ya nyimbo, na inasadikika kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo pia Harmonize ameshawahi kumwandikia Diamond ama kumuongezea mashairi. Cha kumkata msanii 60% ina maana ni umegawana naye 10. Sisi tunajua 10% ni nyingi sana. 10% ni hela nyingi sana. Ina maana kwamba 10% ikitolewa kwenye digital platforms, ikitolewa kwenye shows, ikitolewa kwenye hela anazoingiza kato ambayo anapata msanii kutokana na investment ambayo anafanya kwenye lebo, ni fedha nyingi sana, ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo hali hii na namna hii ya makato kwa msanii sijafurahishwa nayo kwa kweli, imekaa kinyonyaji sana.
Sawa sawa. Na tukirudi hapo hapo, kama tunakumbuka vizuri na kumbukumbu zetu zitakuwa ziko vizuri, mashabiki wengi sana mara tu baada ya sakata hili kuweza kutokea, kuna mashabiki walikuwa wanagongana, wengine walikuwa wanadai kwamba 60% kwa Diamond Platnumz ni sawa, lakini pia kwa 40% kwa Harmonize ni sawa, lakini pia kuna wengine walikuwa wanalalamika na kudai kwamba 60% kwa Diamond sio sawa, 40% kwa msanii kama Harmonize kwa ujumla, kwa wasanii kwa ujumla sio sawa. Na ukiangalia mtaji wa msanii ni mashairi yake mwenyewe alionayo, na ukija ukiangalia kwamba Harmonize alipotolewa, alitolewa ni msanii ambaye tulikuwa hatufahamu chochote alichokuwa nacho, kama nilichosema awali kwamba alikuwa ni mtaji tu wa mashairi aliyokuwa nayo. Na kwa upande wa mashabiki wengi wamedai kwamba ni sawa Harmonize kuweza kukatwa 60% kwa sababu pengine bila Diamond Platnumz asingefahamika, na pengine bila Diamond Platnumz asingepata changamoto za kuwa na rekodi lebo yake mpaka hivi sasa tunamuona anafanya vizuri katika mitandao mbalimbali, na pengine pia watu wasingefahamu kile ambacho alichokuwa akikifanya. Labda pengine Diamond Platnumz amechukua amejilipa kile ambacho alichokuwa amekiekeza kwa hapo kuanzia mwanzo anamtoa Harmonize mpaka kufikia hapa, na kutokana na hapo msanii alikuwa akililia mpaka kumpa nafasi. We kwa nafasi yako kama vile mtu wa karibu wa Konde Gang na kama mtu ambaye wa karibu sana na rekodi lebo ya Konde Gang na wasanii kwa ujumla, wewe unafikiria hili wasanii wa Konde Gang wanalizungumziaje, ama ye mwenyewe Harmonize kwa ujumla analizungumziaje kuhusiana na sakata hili?
Kusema kweli haki haijatendeka. Haki haijatendeka kwa sababu tulichokiwekeza na tulichokipata ni tofauti. Huwezi ukawekeza milioni 1 upate 700,000 ama upate 800,000 ama 600,000. Unategemea ukiwekeza milioni 1 utapata milioni 1 na zaidi, milioni 1 na 200,000, 300,000. So pale ambapo msanii anawekeza nguvu yake na kila anachokipata kinaenda kwa mtu mwingine ama hakimnufaishi yeye, inakuwa ngumu, kwa sababu tunaona kama baada ya msanii wetu kusema kwamba atatoka kwenye lebo ya WCB, tunaona ilikuwa vigumu kwake hata kufanikiwa kulipa hela ambayo ilikuwa inahitajika, kwa sababu mifuko ya wasanii inakuwa haina hela, kwa sababu pesa yote inaenda kwenye lebo. Harmonize kutokana na kipaji chake na kazi zake zote alizozifanya akiwa katika lebo ya WCB, sio mwanamuziki ambaye alikuwa anakosa milioni 500, lakini kitendo cha Konde kwenda kwenye benki ya CRDB kupewa deal na hela ambayo alikuwa anatakiwa aitumie kama hela yake ambayo ni ya mshahara kwenda kuilipa kwa WCB, hela ambazo aliongezewa na meneja wake ambaye alikuwepo kabla ya mama la mama aliyekuwa sasa hivi, tunaona ni hela ambazo kiuhalisia sio hela ambayo alikuwa anatakiwa akose, kwa sababu amefanya hit song nyingi sana, amefanya hit song za kutosha, hit song ambazo zimeingiza hela nyingi, zina streams nyingi, na wakati ambapo sisi moja kushtuka na ili soko la kwenye digital platforms, wasanii ambao wameingiza hizi hela za digital platforms kwa WCB, mmoja kati ya hawa watu ni Harmonize. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajionea kwamba anachokitoa msanii na anachorudishiwa kutoka kwenye lebo yake ni umaarufu tu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.